Assalamu alaikum.
Hello, jina langu ni Asia Shafi kutokea maeneo ya Kakamega County.
Jina langu ni Pendo, niko shule ya Mtakatifu Anna.
Jina ni Duncan Were Lutomia, mwalimu na mwandishi wa vitabu vya Kiswahili.
Kwa majina naitwa Fadhil Mlesi Mlongo.
Mimi ni Hussein Musa.
Hii ni Chigo Media.
Nipo hapa Chigo Media.
Usikose kutazama Chigo Media.
Chigo Media inakuletea taarifa mbalimbali.
Chigo Media
ndio mpango mzima wa jamii.
Chigo Media
inakuletea masuala mbalimbali
ndani ya nyumba.
Unatizama Chigo Media.
Haibagui umri, haibagui unakotoka.
Na usikose kusubscribe
Chigo Media.
Subscribe and share.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Usisahau kusubscribe, Kushare na kulike.
Chigo Media, mpango mzima.
Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Chigo Media, na asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kutizama na kutenga pia muda wako vile vile labda kufuatilia kwa kina masuala yote mazima ya Chigo Media. Na leo hii naona mkononi mwangu niko na vitabu, na najua huenda ukakuwa unajiuliza vitabu ni nini ama ni vya kazi gani ndani ya Chigo Media. Cha kwanza ni cha mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, na kuna pia vitabu vingine na Lipi Muhimu. Kuna vitabu vya grade 8 Kiswahili Milisi, kuna kitabu kingine hapa cha Bobea Kiswahili. So vitabu hivi vyote ukiviona nimevishika hivi, nimeshika ubongo wa mtu mmoja ama akili za watu tofauti tofauti. Lakini leo nazungumzia kijana mmoja ama mwalimu mmoja ambaye kwamba pia vile vile aliwahi kuwa mwalimu wangu, ni Dan Lutomia. Dan Lutomia ndio mwandishi wa vitabu vyote hivi unavyoviona viko hapa, na vitabu hivi vinasomwa ama vinatathminiwa katika shule za upili nchini humu Kenya. Manake wanafunzi wengi wanafahamu Mapambazuko ya Machweo kutokea mwaka wa 2022 mpaka mwaka wa 2026 ndio kitabu ambacho kwamba watahiniwa wa miaka hiyo wamekuwa wakipitia. Leo hii nipo na muhusika halisi wa vitabu hivi, kijana ambaye kwamba aliweza kusumbua akili akajituma sana kuweza kuandika vitabu hivi mpaka vikaingia soko na watahiniwa wakaweza kuvipata, walimu, wazazi na hata labda waandishi. Leo hii lazima itawahusu, manake vitabu hivi vipo katika himaya yenu na sasa hivi mnavisoma, mnavimiliki, walimu wanavisomesha, wanafunzi wanavisoma, na wazazi pia vile vile wako katika mbio madukani kuvinunua. Leo hii keti na mimi kitako uweze kujua, je, mwandishi ni nani na historia ya mwandishi huyo ni ipi katika uandishi huu. Hii ni Chigo Media, niite Chigo Machila, na leo hii tupo naye Dan Lutomia tuweze kujua, je, kulikoni katika safari yake ya uandishi na ualimu kama taaluma. Lakini cha msingi niweze kujua kwamba kupitia uandishi wake ametoa vitabu ambavyo kwamba vimesomeka nchini Kenya nzima. Nikisema Kenya nzima ni kwamba zaidi ya mamilioni ya wanafunzi wamefaidika na wamenufaika kupitia kwake, na wazazi pia vile vile wameweza kuwaelimisha watoto wao kupitia elimu ambayo kwamba kijana huyu anao. Na huyu ni bwana ambaye kwamba tumezungumza naye katika sehemu mbalimbali, majukwaa mbalimbali, katika stesheni mbalimbali, na leo hii pia kama wanavyoweza kusema kwamba milima tu peke yake ndio haikutani. Ni kijana ambaye kwamba ni ndugu yangu, kakangu. Aliwahi pia, kwa wale ambao kwamba hawajawahi kufahamu hili, aliwahi kuwa pia mwalimu wangu kabla hajaanza kazi yake kwa kuweza kushika laini na kuweza kupata ajira nzuri na nyingine zaidi. Alikuwa bado katika ualimu wa bodi. Kwa wale ambao kwamba wanafahamu, kipo mtu akimaliza chuo chake kikuu akianza kufanya masuala yake ya kutafuta. Sitaki niseme mengi manake mwenyewe tuko naye hapa ndani ya nyumba, anaitwa Dan Lutomia. Amejibandika majina mengi baada ya kujitawaza kama mwandishi, akaja na shehe, akaja na ustadhi, akaja na maalim. Lakini yote tisa unaambiwa kwamba jina hulingana na taaluma ama na kitu ambacho kama unajihusisha nacho. Mzazi anakupa tu majina mawili ama matatu ya kijamii ili uweze kutambulika, lakini huku baadaye ukijitafutia mshiko na ukiweza kujiweka katika sehemu nyingine mbali na murwa zaidi, majina yatakuja udosi, bwenyenye, hata mwizi, jambazi. Ni wewe mwenyewe na bidii yako katika maisha. Sitaki niseme mengi. Karibu sana Dan Lutomia.
Asante.
Karibu. Kwanza niambie unajihisi vipi kuwa hapa na baada ya miaka mingapi tena tumekutana?
Najihisi murwa kabisa. Imekuwa ni fahari kukutana tena baada ya kukutana miaka kadhaa iliyopita.
Kama miaka 7 10, sikosei.
Miaka 7 hivi. Nakumbuka tukikutana Mombasa. Kisha nikawa nakufuatilia fuatilia kwa mitandao. Hivi majuzi tukakutana sasa nyumbani.
Mbali na kule Mombasa tumekutana tena nyumbani hapa. Ni fahari, ni furaha, najihisi sawa kabisa.
Naam. Naam, na labda mbali na mitandao, najua tulikuwa tukikutana tukizungumza tu, tutaonana lini, kazi zimekuwa hivyo. Pia nimekuona katika majukwaa sehemu tofauti tofauti, licha tu kwamba nilikuwa najihusisha katika masuala ya production, nilikuwa hatuwezi fanya kazi vizuri, hatuwezi keti vizuri.
Naam.
Labda wewe mwenyewe katika ubinafsi wako tokea tumekutana mpaka saizi, je, unajihisi uko katika mandhari gani?
Kwanza niseme kwamba tangia wakati huo tukakutana kumetokea mabadiliko mengi sana. Kadri muda unavyozidi kusonga, kuna mabadiliko katika hali ya binadamu. Wakati tunakutana tulikuwa katika mandhari tofauti sana na haya. Kule unavyojua Mombasa, joto jingi, hali ya hewa unavyoijua. Sasa mandhari ni tofauti sana, tupo magharibi ya Kenya. Hali shwari, joto unavyoona si sawa na kule. Angalau hata sina wanaona nilivyo tu.
Ungesema tu njia moja kwamba umenawiri, chakula kwa wingi.
Basi unavyoona ni hivyo hivyo.
Asante sana. Mimi pia ningependa kushukuru, manake pia ni long time kutoka tukutane, lakini leo hii nimesema kwamba acha tuketi tuzungumze Lutomia, kwa wale ambao kwamba kufahamu.
Kweli.
Mimi nakufahamu katika our own personal levels, lakini ningetaka kwanza kwa manufaa ya mtazamaji, mimi kwanza ningependa kukupa pongezi, manake ile kazi ambayo kwamba unaifanya ingekuwa ni zawadi, sijui ungepatiwa zawadi gani, manake kutoa vitabu ambavyo kwamba wanafunzi zaidi ya mamilioni wanavisoma, vinawatoa ujinga, vinawatoa ushamba, na pia ndo njia moja pia kuweza kujitafutia maisha, kuingia katika chuo kikuu.
Naam. Naam. Ni kweli.
Kuna elimu pia mbali na hata mwanafunzi asipoingia katika chuo kikuu, kuna ule ujinga na ushamba ambao kwamba utamtoka akisoma vitabu. Maanake najua umeandika vitabu vingi, si vyako ambavyo kwamba umesimamia wewe ama vile vya kuungana na wenzako kuweza kushikana kwa pamoja.
Naam. Naam.
Hilo ni jambo ambalo kwamba nahisi kama lingepata mshiko vizuri katika serikali yetu ya Kenya.
Naam.
Nyinyi ni watu wanasema walimu ni watu ambao kwamba wanafanya kazi ngumu zaidi, licha ya hao makurutu ambao kwamba tunakutana nao katika maandamano manini, hao watu wote ni ujinga ambao kwamba wanatolewa shule.
Naam.
Ukiona wale ambao kwamba wanafanya, kumbuka basi ni tabia zao za kuzaliwa.
Ni kweli.
So mimi kwangu ningesema kwamba pongezi kwanza, ningependa kukuambia pongezi kwa kazi ambayo kwamba unaifanya, na Mungu akujalie neema na kuzidishie mazuri zaidi, tuweze kuona kazi zingine nyingi zaidi na mbali na Kenya, akufungulie milango ya kule nje.
Nashukuru. Asante. Naam. Asante.
Lakini cha kwanza tu tukianza kuzungumza kwa wale ambao kwamba kufahamu na kwa faida yao watazamaji, Lutomia ni nani na ni mtokea wa katika uzao gani labda?
Asante. Lutomia ndilo jina langu, Duncan Were Lutomia ndilo jina nilopewa na baba na mama. Lakini ulivyotaja awali, katika shughuli za kimaisha watu hujipa majina mengine ambayo pengine ni lakabu. Katika uandishi wangu najiita DW Lutomia, ni ufupisho wa D Duncan, W Were, alafu kisha Lutomia. Mimi ni mzawa wa hapa magharibi ya Kenya, hapa tulipo Mumias, hapa tulipo ni nyumbani. Ingawa katika harakati za kujitafutia tunatafuta maisha katika sehemu tofauti tofauti. Nimesoma hapa Mumias. Kuna shule ya msingi iliyoko mkabala na nyumbani hapa tu, inaitwa Lureko. Kabla ya hapo nilikuwa nasoma katika shule moja kule Kikuyu inaitwa Nderi Primary. Kisha baba alipopata uhamisho wa kuja huku, nikawa pia mimi nagura naja kusomea hapa. Baadaye nikajiunga na shule ya upili ya Lubinu. Huko ndiko nilikosomea masomo yangu ya shule ya upili. Nilipomaliza shule ya sekondari nikajiunga na chuo kikuu cha Masinde Muliro kusomea taaluma ya ualimu. Kwa hiyo nilipofuzu taaluma hiyo, kozi yangu ya ualimu, nikawa sasa naanza vibarua hapa na pale. Na nakumbuka sana shule yangu ya kwanza kuwahi kufundisha ipo katika maeneo ya Kakamega East, yaitwa Shanderema Boys. Huko ndiko nilikoanzia kazi. Baadaye nikatoka Shanderema Boys, nikaingia St Mary's Girls Mumias. Nilipotoka St Mary's Girls Mumias, nikawa naelekea Aga Khan School Mombasa, na huko ndiko niliko mpaka leo hii. Naam.
Na nikidhani kwa faida ya mtazamaji, hiyo ni historia fupi tu ambayo kwamba unayo, maanake si ndefu vile, ila tu kwamba mafanikio yake ndio makubwa.
Naam. Naam.
Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu kwamba amekuwa akikushika mkono.
Ni kweli.
Maanake mimi nakumbuka mara ya kwanza tukionana nilikuwa Shanderema, ndo nilikuwa namalizia pia mimi katika masomo yangu kidato cha 4.
Shanderema. Naam.
Na baada ya pale ndo tukajuana katika siku mbili tatu, lakini ukiingia ndo nilikuwa kama miezi ya mwisho hivi nikiondoka.
Aha.
Na baada hapo nilipoenda zangu chuo kikuu cha Mombasa, Technical University of Mombasa, tukakutana tena katika street za Mombasa.
Okay. Naam.
Nilikuwa nimeanza utangazaji.
Nakumbuka vizuri sana.
Nilianza kazi yangu utangazaji katika station kadhaa pale Mombasa, ndo tukaonana na tukakuwa tumepanga kuna mikutano kadhaa tupange tuzungumze masuala yako ya kazi nini, lakini unaambiwa pia ni Mwenyezi Mungu alikuwa hajajalia.
Aha.
Lakini nakumbuka kuna station moja niliweza kuconnect hapa, nikakwambia nenda zungumza nao jamaa wanachambua vitabu nini, I think, yeah, na maana mimi nilikuwa najihusisha sana masuala ya entertainment.
Ni kweli. Aha, nakumbuka wakati huo, ni kweli.
Maana unajua katika radio kila mtu anapatiwa sekta yake.
Oh. Okay.
Kuna wale wa morning show, mid drive, evening drive nini, na kuna siasa. So ilikuwa ni vigumu ulete masuala ya elimu kwenye siasa, ulete maybe mtu wa siasa kwenye elimu ama masuala ya afya.
Elimu. Ah, ni kweli.
So kuna vitengo tofauti tofauti.
Naelewa.
Lakini nashukuru kwamba tumekutana leo hii, na katika Chigo Media huwa hatubagui. Sisi tunafanya kila kitu, iwe ni siasa, iwe ni ualimu, iwe ni masuala ya kijamii ambayo kwamba yanahusu jamii, iwe ni matatizo labda yametokezea watu wangependa kuiangazia.
Aha. Aha.
Hapa ndio sehemu nyumbani salama ambapo watu wanafanya masuala kama yale. So labda tukizungumza katika masuala yako ya ualimu, umezungumzia shule tatu, Shanderema, ukatoka Shanderema ukaenda St Anne's, not St Anne's, St Mary's, kuradhi, alafu ndo ukaingia Aga Khan.
Naam. St. Mary's. Naam. Naam.
Aga Khan umeketi muda mrefu sana, na nikidhani kama sijakosea hapa nakulea
Ni kweli. Huu ni mwaka wangu wa tisa.
wa 9.
Wa tisa, I see.
So kumaanisha kutoka tuonane kama miaka karibu 15 nyuma. Maana yake kama ni wa 9 ndo uko Aga Khan, na mimi ukiingia Aga Khan tayari nilikuwa nishaanza kazi kitambo, kumaanisha ni kama miaka zaidi ya 10 na si ndio?
Naam. Aha. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hivi niambie siri ya mafanikio ya ualimu. Kuna wengi ambao kwamba wamejikita katika masuala ya ualimu na wamesoma, wameshapata labda hata wameshafuzu TSC namba nayo, lakini unapata tamaa yao ya ualimu imeisha, na pia kuvumilia kungoja ajira kumeisha. Je, ulipata na changamoto kama hizo kwamba umepata TSC lakini hujapata? Maana nakumbuka kama Shanderema ilikuwa bado kwenye board, na tunaelewa changamoto za board, mshahara kuchelewa, mshahara kwa kidogo, sehemu kuwa mbali na nyumbani.
Naam. Ni kweli. Mimi sijawahi kuajiriwa na TSC. Manake Aga Khan ni shule ya kibinafsi. Na unavyosema, nikiwa kule Shanderema na hata nikiwa St. Mary's nilikuwa nafanya chini ya Board of Management. Aha. Sasa wakati naenda Mombasa, shule ya kibinafsi, ni shule ambayo unaajiriwa na wenye shule. Katika maisha yangu naweza sema kwamba sijataka sana kufanya kazi na TSC ama sijabahatika, kwa sababu nafikiri tu hapo nilipo mambo yanakwenda vizuri.
Uko sawa. Ndio maana nikakwambia mwalimu kubaki katika private school kwa zaidi ya miaka 5 huwa lazima imemlea.
Kabisa.
Lazima ikuwe imemlea.
Inategemea pia na mahala unapofanya kazi, si kwamba kila sehemu mambo ni sawa kama watu wanavyofikiri, lakini naweza nikasema kwa sasa hapo nilipo namshukuru Mungu kwamba hali kama unavyoona si mbaya.
Hebu tuambie siri ya mafanikio na uvumilivu wako kuweza kuketi na kutumikia Board of Management katika shule na mbali na TSC.
Lazima kwanza uwe na bidii, uwe ni mtu ambaye amejituma, uwe na uvumilivu, uwe na stahamala ndani yako. Wajua vijana wengi wanapenda pupa ya maisha, wengi wanataka kujipatia hela za haraka haraka, na ndio maana utaona kwamba mtu leo yuko hapa, kesho yuko kwingine, kesho kutwa yuko kwingine, kwa sababu ingawa pia ni swala la kuelewa, manake maisha na uchumi ulivyo, kila wakati mtu anapopata greener pastures of course anajituma na kusonga mbele.
Lazima naam.
Lakini mimi nafikiri muhimu zaidi ni nidhamu ya kufanya kazi kwanza mahali pamoja, ukawa unajijenga pia katika sehemu hiyo. Kule kuguragura wakati mwingi naona mimi huwa kunapoteza muda mwingi ambao ungeutumia kujijenga kidogo.
Na ndio maana mimi napenda kukaa sehemu moja kwanza, nijikuze, nijijenge, alafu pengine mengine yakitokea inshallah tunasonga nalo.
Kuna mambo mawili umezungumzia kwamba mtu anapogura, anapotoka hapa kuna sehemu nyingine, anajipotezea muda mwenyewe kama nilivyoweza kusema.
Naam. Naam.
Lakini kuna wale ambao kwamba labda wanatofautiana, wanasema kwamba mimi ninavyoweza kutoka katika shule moja kwenda nyingine, ama nikiguragura katika kipindi kifupi, huwa anaongeza CV.
Naam.
So unajaribu kusema kwamba kuna baadhi ya mabosi hawataki sana kuangalia kwamba umegura wapi na wapi na wapi.
Naam, akiona kwamba wewe umefanya kazi sehemu nyingi na tena umefanya kwa muda mfupi mfupi, sasa humhakikishi kwamba hapo anapotaka kukupa kazi utakaa sana, na unaona sasa inampa wasiwasi.
Wao wanaangalia.
Mabosi wengi wanataka mtu ambaye watakuwa naye kwa kipindi fulani cha wakati. Kwa hiyo ikiwa wewe una mazoea ya kuguragura kidogo, umesikia huko kuna mambo mengine, ushatoka. Sasa utamwacha katika lugha ambayo wanasema utamwacha kwa mataa.
Utamwacha kwenye taharuki ashindwe sasa nimempa kazi jana na sijatoa advert ya kutafuta mwingine.
Atafanya nini? Jana, kesho hayupo. Ni kweli. Naam.
So I think hiyo ni changamoto kwa wale ambao kwamba wanajikita katika masuala, si taaluma ya walimu peke yake, taaluma yote ambayo kwamba wanataka kujikita ndani.
Naam.
Mwalimu Lutomia anatuambia kwamba tahadhari kubwa kwamba unapoanza kugura unapata ndani ya mwaka mmoja unamfanya na kampuni 6, mpaka unapata yule mwajiri wako ambao kwamba anataka kuchukua atajiuliza, huyu kama amefanya na kampuni 6 itakuwaje hii yangu ya 7, ataketi muda gani?
Ya saba.
Na maybe ana malengo makubwa na kampuni na hana uhakika na utendakazi wako kama utamfaidi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
So I think hiyo ni changamoto ambayo kwamba pia watu wengi nafaa waepuke, na ni funzo ambayo kwamba Mwalimu Lutomia ameliweka wazi.
Naam.
Tukiachana na hayo sasa, tugusie katika masuala ya umesema kwamba wewe uko sawa na kufanya kazi na board kuliko TSC.
Naam.
Tuambie tofauti ya hizi mbili ni maana wengi wanasema katika TSC kuna masako wanawekeza, kuna masuala ya kuchukua loan na kufanya maendeleo. Je, kwenye board na kwenye sako tofauti iko wapi pale?
Ushasikia wanasema maisha ni kujipanga. Tofauti iliyoko ni kwamba TSC inaajiri walimu.
Angalia watazamaji, zungumza na.
TSC inaajiri walimu kwa ile ambayo tunasema permanent. Huko kwingine tunafanya kazi kwa kandarasi pengine miaka 2, miaka 3, inategemea na kampuni ama na shule unayofanyia ama taasisi yoyote ile ambayo unaifanyia kazi. Lakini hata huku katika kufanya kazi kwa kandarasi pia wewe binafsi unaweza ukawekeza kwenye hizi sako, maanake zipo kila mahali, hazibagui kama umeajiriwa na TSC ama umeajiriwa na taasisi binafsi. Kwa hiyo ukitaka kuwekeza unawekeza mahala popote, haijalishi unafanya kazi na TSC ama umeajiriwa na shule binafsi. Kwa hivyo hata mimi hapa nilipo katika kule nakofanya kazi, tuna sako ambayo inatuwezesha kufanya mambo yote, miradi yote tunayotaka kufanya. Kwa hiyo tunawekeza katika sako hiyo ambayo inatupa loans. Chochote unachotaka unaweza ukafanya kupitia kwenye sako, na pia mambo yako mengine ambayo unaweza ukafanya nje ama kando na kazi rasmi unayofanya. Naam.
Asante. I think hii itakuwa ni katika faida ya mtazamaji na labda wale ambao kwamba hususan wamejikita katika taaluma ya ualimu.
Naam.
Tuzungumzie katika maisha ya mwanadamu ni lazima utatafuta njia mbadala ya kuweza kuishi mbali na ile taaluma yako ya kawaida. Na naona njia yako mbadala ambayo kwamba uliamua ni kuwa mwandishi na mhariri wa vitabu, na niliona kuna katika page yako uliandika kuna mhariri, mwandishi na
Ni kweli. Naam. Kuna wahariri, kuna waandishi, kuna watu wanaofanya design.
waandishi,
Yaani mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi.
Naam.
So wewe umejikita katika swala gani hususan?
Mimi nahariri na pia naandika.
Unaandika.
Yote mawili.
Na wewe masuala ya usimamizi, niliona kitu kama sijui usimamizi kwenye page yako.
Usimamizi sasa wa masuala haya ni kampuni.
Oh, kampuni.
Kampuni ndio inasimamia mambo mengine.
Unayo wewe au umejikita au hujajikita katika biashara?
Hapana, mimi sina kampuni ila nafanya kazi na kampuni tofauti tofauti, matbaa tofauti tofauti za uchapishaji.
Au tofauti tofauti. Naam.
Naam.
Labda utueleze sasa katika njia yako mbadala ya kuweza kuishi mbali na ualimu, ukajikita katika uandishi.
Naam. Naam.
Tuambie kwanza safari yako ya uandishi, mbona hukuamua kwamba nifanye biashara ya ujenzi wa manyumba, nikiuza real estate na nifanye labda bodaboda, supermarket na nini? Mbona tu kaingia katika masuala ya uandishi?
Tangia zamani tu, wakati nikiwa shule ya upili, nilikuwa napenda sana kusoma hasa magazeti na vitabu, na nilichochewa sana na kazi za mwandishi mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, Profesa Ken Walibora. Nafikiri ni mwandishi ambaye anafahamika kote kote nchini kwa kazi zake ambazo watu wamezisoma, kazi zake mbalimbali.
Kweli?
Samahani.
Mm-hmm.
Huyo bwana alinishika mkono sana wakati naanza safari yangu hii ya uandishi.
Ilikuwa kama ni mwaka gani?
Mwaka 2017 nakumbuka vizuri, wakati nikiwa shule ya St. Mary's.
St. Mary's, yeah.
Nilikuwa na ari ya kuandika, maanake hata nikiwa mimi mwenyewe mwanafunzi nilipenda sana kuandika insha kupitia kwa mwalimu wangu wa Kiswahili, naye alikuwa akinisukuma sana, na nafikiri aliona kwamba nina kipaji cha kuandika, na akawa ananisukuma, ananiambia wewe una kipaji cha kuandika na ikiwa utakitilia maanani unaweza ukawa mwandishi mzuri.
Huenda kikakuwa kama pazuri.
Nakumbuka mwalimu wangu Biswaka mpaka leo hii ni mwalimu mkuu katika mojawapo ya shule kule Nyanza. Huwa tunasema naye muda si muda. Sasa hii ari ya kuandika ilitokana na huo msukumo wa walimu, mwalimu wangu hasa na yule bwana Profesa Ken Walibora. Nilikuwa karibu sana naye, hata kuna wakati nilikuwa namfanyia kazi mbalimbali za uhariri, na katika kufanya hivyo nikawa na ule msukumo, nami nikasema pia ipo siku naweza nikatumia kalamu yangu nami pia kufanya nini? Kuandika na dunia ikanisoma pia.
Kuandika. Naam kabisa.
Naam.
Na labda Ken Walibora ni mtu ambaye kwamba alikuwa anafahamika marehemu na ana jina kubwa, na wewe ndio ulikuwa bado chipukizi.
Naam.
Je, mliwiana vipi wewe naye, mkakutana vipi mpaka akakubali kuchukua muda wake kusikiza? Maana wengi wanasema kwamba masuperstar, na utapata mtu kama yule anasema mimi ni mkongwe bana, kijana mdogo nitamwambia nini? Je, mliwiana vipi ama mlikutana vipi, ama nani alikuwa chanzo cha nyinyi kukutana?
Tulikutana kwenye kongamano moja la Kiswahili. Kulikuwa na kongamano katika maeneo ya Buruburu. Alikuwa mgeni rasmi ambaye alikuwa amealikwa. Mimi nilikuwa nimehudhuria kongamano hilo. Na wakati wa mapumziko hivi mafupi nikawa nakwenda kumsalimia. Nilikuwa nimemsoma soma, kwa hiyo nikataka kumfahamu sana.
Ukamfuata mwenyewe.
Nikamfuata mwenyewe wakati wa mapumziko mafupi hivi.
Ukajaa pumzi ukasema acha sitaki kujua.
Nikasema leo ndio fursa ya kukutana na profesa. Na wajua fursa inapojipa basi unatumia fursa hiyo vizuri, sio?
Ujitume mwenyewe.
Kwa hiyo nikawa na kumjulia julia hali, nikamwambia profesa, mimi nina ari ya kuandika. Na hata tunavyozungumza nimeandika, ila sijapata fursa ya kuchapishwa.
Kuchapisha.
Wajua kuna kuandika na kuna kuchapishwa.
Kuna kuchapisha, naam.
Ni masuala mawili tofauti. Watu wengi wameandika, lakini kupata fursa ya kuchapishwa hapo sasa ndo ngoma.
Hapo ndo shida.
Sasa nakumbuka vizuri sana nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Adams Jibril. Profesa akatuambia, Lutomia, wewe andika. Jukumu lako ni kuandika, waachie wachapishaji jukumu lao la kuchapisha. Wewe ukiandika wasipochapisha watakuwa wamefeli katika majukumu yao.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri alinitia moyo sana, mimi nikawa najituma tu nasema nitazidi kuandika. Hata nisipochapishwa, ipo siku pengine nitabahatika nikapata fursa ya kuchapishwa. Lakini akawa ananiambia pia atazungumza na mchapishaji mmoja ambaye anaweza akanisaidia. Wajua huku kuchapisha pia nako ni mchakato mrefu. Lazima mswada wako upitiwe na watu wengi. Ikiwa sasa utafuzu kuchapishwa ndiposa uweze kuchapishwa.
Labda nifai kukukatiza kidogo.
Naam.
Nataka tuzungumze kwanza katika masuala ya huyu Ken Walibora.
Naam.
Alikusaidia vipi na ilikuwaje, ama ni mtu ambaye kwamba utamjadili vipi katika maneno mafupi katika maisha yako ya uandishi, ndiposa tuingie katika masuala sasa ya uchapishaji?
Hakika Ken Walibora nachoweza kusema alinisaidia ama alinifaa pakubwa ni kunipa ushauri. Lakini katika sasa kuchapishwa kwenyewe kuna binti mmoja, nitamwita binti ingawa ni mtu wa umri wa mama yangu. Anaitwa Pauline Care. Sasa yule ndiye alinishika mkono na kunituma mpaka kwa mchapishaji. Na huyo nampa mkono wa asante sana. Manake sasa katika kuchapishwa na kule kutambulika, Pauline Care ndiye aliyenipeleka kwa mchapishaji. Nakumbuka kuna kipindi fulani wakati KICD inafanya vitabu hivi vya kutahiniwa, set books. Sasa nilikuwa na mkusanyiko wa hadithi.
Zungumza na
Nilikuwa na mkusanyiko wa hadithi ambao nimekusanya hadithi mbalimbali.
Awali nilikuwa nimepata mchapishaji mwingine tofauti, sitaki kumtaja, lakini wajua kupeleka mswada KICD kunahitaji pesa kiwango fulani. Sasa huyo bwana hakuwa na hizo hela za kupeleka hicho kitabu kule kutathminiwa. Sasa wakati nazungumza na Pauline akaniambia kwamba ilikuwa ndio makataa ya kuwasilisha miswada KICD. Na akanituma kwa bwana mmoja ambaye ana maktaba ya uchapishaji inaitwa Mountain Top. Akaniambia huo mswada mpelekee huyu bwana awasilishe. Kwa hiyo na mhariri mwenza anaitwa Fabian, tukafanya shughuli za haraka haraka tukawampelekea Mountain Top mswada wetu ambao aliwasilisha KICD kwa ajili ya kutathminiwa. Na kiuhakika kwamba ndio ilikuwa makataa ya kuwasilisha mswada. Na baada ya tathmini nzima, kitabu ambacho kiliwasilisha cha mwisho ndio kikateuliwa kuwa setbook,
Ambayo ilikuwa ni ipi?
ambayo ndo kitabu kinaitwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine.
Mapambazuko ya Machweo.
Haipo hapo kwa sasa.
Oh,
Sija kibeba hicho kitabu. Lakini sasa Pauline Kea ndiye alinipeleka kwa mchapishaji. Profesa Ken Walibora alinipa ushauri wa namna ya kuandika.
So hii ni kumaanisha kwamba kila mtu alicheza hatua yake.
Sasa kila mtu, na nasema kwamba ni shukrani kwa kila mtu ambaye alifanya nini, alinipa mkono.
Alikupa mkono.
Tofauti ni kwamba huyu alinishauri na mwingine naye akanipeleka mahali ambapo, naam, kila mtu alitoa mchango wake.
Yaani kila mtu katika hizo hatua, kila mtu alitoa mchango wake, maanake lazima hizo hatua zote zitokee ndiposa ufikie hapa ambapo kwamba ulifika.
Ni kweli. Naam. Wakati mwingine hata mtu anapozungumza nawe, anapokupa ushauri, amekusaidia kupiga hatua. Sasa maishani wapo watu ambao wana michango tofauti tofauti katika maisha ya mtu. Kuna yule ambaye atakushika mkono katika safari na kuna yule ambaye atakuonyesha sasa hapa ndipo unapostahili kufanyia mambo yako. Naam.
So labda tukizungumzia tu katika masuala ya umetaja uchapishaji, uandishi na nini, kabla tujavizungumzia vitu vyenyewe, maanake naona viko hapa, kuna lipi muhimu na tungo nyingine, kuna kubobea katika ushauri, kuna weusi, enyi wazungu weusi.
Naam. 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 Naam.
Hii katika enyi wazungu weusi yenyewe kuna mambo.
Hapa kuna mambo hapo.
Hebu labda niambie tu ni nini kinakuchukua wewe kupatia kitabu title?
Inategemea na kilichomo. Anwani ya kitabu inategemea na maudhui ambayo yamo kwenye kitabu chenyewe, haswa maudhui makuu katika kitabu. Sasa kwa mfano tu nitoe mfano. Kuna hapa diwani ya mashairi inaitwa Enyi Wazungu Weusi.
Weusi, yeah.
Ni anwani ya kinaya kinaya hivi ambayo mtu atajiuliza vipi wazungu weusi tena. Katika kuchambua chambua, mtu ambaye anaelewa masuala ya uchambuzi, kuna shairi hapo moja ambalo nawasuta wale wazungumzaji wa Kiswahili ambao hawakipendi Kiswahili na badala yake wanazungumza lugha nyingine ambayo si Kiswahili, licha ya kuwa wao ni wenyeji wenye asili ya Uswahili na Kiswahili.
Wanazungumza lugha nyingine.
Kwa hivyo wanajitia uzungu licha ya kuwa wao ni watu weusi.
Watu weusi. Asante sana.
Naam.
Hii naona tumechambua, tumeigusia tu enyi wazungu weusi.
Naam.
Kuna hii kubobea katika sarufi ambayo kwamba ni ya grade 7, 8 na 9.
Naam.
Je, hiyo iko vipi na ilikuwa na historia gani?
Naam. Hii si hadithi ama fasihi, hii ni sarufi ya Kiswahili. Hiki ni kitabu cha marudio cha kozi, coursebook. Wajua katika uandishi pia lazima uwe mbunifu sana. Sasa kuna vile vitabu ambavyo vimeteuliwa kutumika katika gredi ya 7, 8 na 9. Lakini sasa hapa tuliona kwamba wanafunzi wanahitaji kitabu kimoja ambacho kimekusanya mambo yote ya gredi ya 7, 8 na 9 katika kitabu kimoja kuwasaidia kudurusu wanapojiandaa kwa mtihani wa KJSEA. Siku hizi yaitwa KJSEA.
KJSEA.
Tumeondoka katika yale masuala ya KCPE na KCSE.
Yeah, KCPE.
Kwa hiyo KJSEA inafanywa, inatathminiwa gredi ya 9. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho kinawafaa wanafunzi, kinawasaidia wanafunzi kudurusu masuala yote ya gredi ya 7, 8 na 9 ya sarufi haswa. Naam.
Na mtukie na kuna nyingine ambayo inaitwa kubobea katika Kiswahili ambayo kwamba ni ya grade ya 4.
Gredi. Naam, sasa hiki kitabu ni coursebook, eh? Hiki nacho kinatumika mashuleni gredi ya 4 pekee.
Naam.
Na labda kuna ni hiki labda ni kitabu cha ngapi katika uandishi wako kama unaweza kukikumbuka?
Siwezi kumbuka ni cha ngapi, manake ni vingi ambavyo nimeviandika na vikachapishwa kabla ya hiki. Kwa hivyo ni mojawapo tu ya vitabu ambavyo nimechangia katika uandishi. Si mimi peke yangu, kina waandishi tofauti tofauti.
Oh, inaeleweka.
Naam. Naam.
So hapo kwa faida ya mtazamaji tu, mimi langu hapa ni kukutajia vitabu na wewe kutupa historia fupi tu ama uelekezi wake wa hivyo vitabu.
Naam. Ni kweli.
Je, ni vya kina nani, walengwa husika ni kina nani, na labda pia changamoto zake za uandishi kwa haraka upesi tuweze kujua.
Okay. Naam.
Kuna kitabu hapa kinaitwa Lipi Muhimu na Tungo Nyingine, ambayo kwamba ni diwani ya mashairi.
Naam. Naam.
Mashairi yamekusanywa na Paul Nganga Mutua. Nataka unieleze hapa hii anwani kwamba mashairi yamekusanywa na Paul Nganga Mutua.
Naam. Naam.
Je, huwa inamaanisha nini? Kwamba amekusanya kutoka wapi?
Haya mashairi kwa maana ya kukusanya, na maana kwamba waandishi tofauti tofauti wamechangia, kisha naye akawaambia wamtumie, naye akayaweka katika diwani moja.
Oh, diwani moja.
Huko ndo kukusanya, akayahariri akaweka katika diwani.
Kuna swali kuna
Kwa hivyo ni mashairi ambayo yanahusu waandishi tofauti tofauti, ni waandishi tofauti tofauti ambao wamechangia, kisha yeye ni mkusanyaji tu wa nini, wa mashairi haya.
Oh.
Naam.
Sasa kuna swali litakuja huku mbele, lakini wacha kwanza tuvichambue kuhusiana na ukusanyaji wa hadithi mbalimbali kwenda kwa mtu mmoja.
Naam. Hadithi. Naam.
Kuna maswali tutarudi katika uandishi tuweze kujua, je, faida zake, malipo yake, na je watu wananufaika vipi. Tukizungumzia hiki kingine ambacho kwamba ni cha grade ya 9, kubobea katika ushairi.
Naam. Naam. Sasa pia hapa ni mashairi tofauti tofauti, lakini sasa mimi ndiye nimekusanya mashairi kutoka kwa waandishi tofauti tofauti, wakanitumia, nikayahariri, kisha nikayaweka katika diwani hii.
Oh.
Naam, ndio maana unaona hapa ameandikwa mkusanyaji ni mimi Lutomia.
Asante.
Naam.
Lutomia sio.
Naam.
Kuna kingine Kiswahili Milisi, kitabu cha mwanafunzi.
Naam. Naam. Hiki ni course book, kinatumika kwa wanafunzi wa gredi ya 8. Naam.
Hao ndo na naona kuna mwongozo wa mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine.
Kinatumika shuleni.
Hii ndio setbook ambayo kama umesema.
Naam. Ingawa huu ni mwongozo wake, lakini sasa kitabu chenyewe ingawa sina hakipo hapa, lakini huu ni mwongozo tu ambao umechambua hadithi mbalimbali katika antholojia hiyo ya hadithi fupi ambayo ndiyo setbook inayotumika katika shule za sekondari nchini Kenya.
Mwongozo wake.
Naam.
Labda katika ufahamu wangu ningependa kujua, maanake katika enzi zetu hata nikisema hivi najua pia katika enzi zako masuala ya miongozo ilikuwa haipo.
Naam.
Hebu tueleze hii masuala ya miongozo ni nini kimechangia na umuhimu wake, na ilikuwaje mpaka mkaanza kuandika kitabu na mwongozo wake, na wakati tunafahamu fika kwamba walimu wameenda skuli, wamesoma, wana tajriba ya kutosha, mbona tena wapatiwe ni kama sisi tunahisi ni kama amewapa gomba ama leakage ya
Hapana. Mwongozo unawasaidia tu wanafunzi kuelewa hadithi. Wajua fasihi, watu huchambua fasihi kwa njia tofauti tofauti. Namna unavyoelewa wewe hadithi sivyo nitakavyoelewa mimi hadithi. Kwa hiyo wakati mwandishi anaandika hadithi huwa ana dhamira fulani na anataka hadhira yake ielewe dhamira hiyo ipasavyo. Kwa hiyo anapoandika mwongozo wake anataka tu hadhira yake ielewe dhamira yake na maudhui yake na kazi yake kama alivyokusudia yeye. Wapo wengi wanaoandika miongozo, lakini baadhi ya miongozo huwa ni ya kupotosha kwa sababu inachambua hadithi pengine kando kidogo na alivyokusudia mwandishi.
Alivyokusudia.
Kwa hivyo huwa tu ni mwelekezo ama ni kitu cha kumsaidia yule msomaji kupata picha halisi ya kile ambacho mwandishi alikusudia akipate.
Swali langu katika mwongozo na kuandika kitabu chenyewe ni hili.
Naam.
Je, unapoandika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, wewe unaweza kuandika mwongozo ama inaruhusiwa pia mtu mwingine kuandika mwongozo?
Naam. Unaweza ukaandika mwongozo wewe mwenyewe na pia watu wengine wanaweza wakauandikia mwongozo. Kwa hiyo
Na uhisi kwamba ni kuchukua idea yako kuweza kujitafutia soko? Maanake natumai pia uchapishaji wa mwongozo pia ni biashara nyingine tofauti.
naam.
Unaweza ukaniruhusu Chigo kuandika mwongozo wa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine bila mimi kushauriana na wewe na kukubaliana?
Wajua katika taaluma hii ya uandishi, si swala la ubinafsi ama ukiritimba kwamba wajitakia wewe peke yako. Waruhusu wengine nao wachambue. Wajua mwandishi hajiandikii kazi, anaandikia jamii. Kwa hiyo waruhusu nao wachambue kazi kama wanavyojua, kama wanavyoelewa, unaona? Kwa hivyo ndio maana sasa inaruhusiwa wasomi wengine kuweza kuandika miongozo kama walivyoelewa wao. Sasa inategemea na msomaji kujua Ni vipi? Maanake kabla ya kusoma mwongozo kwanza umesoma hadithi.
Hadithi. Naam, kweli.
Kwa hiyo usiwe kwamba unatangulia kusoma mwongozo kabla ya kusoma hadithi.
Naam.
Kwa hiyo soma, elewa hadithi, ndiposa unaposoma mwongozo sasa uwe unaelewa tayari kile ambacho ushasoma.
Mm. Mm.
Miongozo mingine nishakwambia kwamba inapotosha kwa sababu watu wanaelewa fasihi kitofauti.
Mm. Kitofauti, naam kabisa.
Kwa hiyo ni wewe ama ni jukumu la wewe msomaji kuhakikisha kwamba unatumia mwongozo ambao unakuelekeza ifaavyo.
Mm. Mm.